Chanzo cha ajali hii ni dereva wa gari aina ya Fuso kujaribu kulipita gari la mbele yake bila kuchukua tahadhari yoyote. Katika ajali hiyo kumekuwa na vifo vitatu vilivyotokana na ajali hii, na watu watatu waliokufa katika ajali hii ni ndugu Godrav Lema, huyu ni dereva wa gari namba T 800 CUT, hiyo Mitsubishi Fuso. Pia mtu mwingine aliyefariki katika ajali hii ni mwanaume mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 30 mpaka 35. Huyu alikuwa abiria wa gari hiyo aina ya Fuso. Na mtu mwingine dereva wa gari namba KCH 044 Mitsubishi Benz yenye tela namba ZF 9606 ambaye ni mwanaume, naye alifariki katika ajali hiyo.
Mmoja wa majeruhi anaeleza jinsi alivyonusurika kwenye ajali hiyo huku akishuhudia mwenzake alivyofariki dunia mbele yake.
Nilikuwa natoka kupakia gas kule Dar es Salaam pale Dar. So tulipokuwa njiani tukirudi ndio ajali ilipotupata. Sijui nilitokaje kwa gari juu nilikuwa kitandani. So mimi nilijikuta niko chini. So mwenzangu naye akakuwa amekwama kwa gari. Nikajaribu kumsaidia lakini nikashindwa kwa sababu mkono huko una nguvu. So akaweza kupoteza maisha yake.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya mji wa Korogwe huku baadhi ya majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu kama anavyoeleza mganga mkuu wa halmashauri hiyo Salma Swedi.
Kwenye majeruhi 7, watano walikuwa wamepata majeruhi madogo madogo sana na walipata huduma na wameruhusiwa leo asubuhi. Kwa hiyo wamebaki wawili wodini ambao nao wanaendelea vizuri. Lakini pia tulipokea miili mitatu ambayo iko mochwari, lakini na yenyewe hiyo miili mitatu imeshatambuliwa.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Tanga limewataka wananchi kukaa mbali na eneo hilo ili kuepuka hatari inayoweza kujitokeza, kwani bado gari hilo lina gesi.
Hili gari limechukua mzigo ambao ni hatari mno, ni hatarishi, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo wakae mbali wananchi na eneo la tukio hili, kwa sababu hatari itatokea, pengine gesi ikazidiwa na ikalipuka, kwa hiyo ikasababisha maafa mengine zaidi ya hapa.